Kila siku nakwambia bana, ukiamka angalia nimeweka nini, kwa sababu mimi huwa sikosei katika kupandisha story hapa YouTube. Lazima nihakikishe kuwa unapata story ambazo ni za uhakika, na uhakika ni kwamba unaupata hapa ndani, na nazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa. Endelea kuwa mwanafamilia wangu, bonyeza alama ya kengele hapo, bonyeza alama ya subscribe, endelea kuwa mwanafamilia na mambo mengine yanazidi kuwa poa. Siku ya leo bana nakuletea story ambayo kwa siku ya jana tuliona Mange Kimambi pia amedili nayo kwenye app yake kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na King'ang'a, anamuita King'ang'a ni Zuchu. Lakini yote kwa yote ukweli ni kwamba tunatamani kujua kipi ambacho kinaendelea. Siku ya leo Diamond Platnumz pia ameamka na kuandika ukurasa mkubwa sana kuhusiana na clip ambazo zinasambaa mitandaoni. Sasa yeye kama yeye ameandikaje? Ngoja nikusomee kama ilivyoandikwa kwenye Insta story yake bana. Amesema hivi: nimeona kuna clip zinasambaa mtandaoni zinanihusu mimi. Clip hizo ni za zamani mwaka 2003 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyu sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nimeshalifikisha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuata. Shukran. Hayo ndo maneno ya Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram pale. Ukiingia kwenye Insta story yake bwana amesema hivyo, na sisi ni kina nani tubishe? Sasa maswali yanakuwa ni mengi sana. Je, Zuchu anachukuliaje haya maswala? Kwa sababu yanamuumiza, najua yanamuumiza sana, lakini imebaki tu maswali kichwani. Je, ndoa inakuja lini? Kwa sababu hapa amesema nimeshamweleza mwenzangu tukasameana. Sasa maana ya kusameana maana kwamba wako kwenye penzi zito sasa hivi wanaelekea kwenye ndoa, lakini hatujajua kama Diamond Platnumz kweli amemaliza au amekuja kuyamaliza huko hadharani, alafu akakae na Zuchu wakae chumbani wamalize. Lakini hii clip pia inazidi kunichanganya kuwa ni ya muda gani. Unajua kuna wakati watu wanajiuliza maswali mengi sana, lakini mtoto ameamua kujitambulisha mbele za watu kwa bana, mimi nilishatumika huko na mwamba, lakini mwamba anajificha ficha sana. Maswali yanakuwa ni mengi sana, lakini Diamond Platnumz bana ana mambo mengi ambayo anayafanya undercover au underground, lakini hatuyajui. Sasa yote kwa yote leo tunaweza kuzungumza mengi kuhusiana na yeye, lakini mimi nafahamu kabisa kuwa kama ndoa yake akifunga na ndugu yetu Zuchu itakuwa bonge moja ya relation ambayo imepitia kwenye misukosuko mikubwa migumu, lakini bado imedumu. Sasa ndio ile unasema kuwa ipitapo katika bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa kwa hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, acha kabisa, limepita kwenye misukosuko, sio Netflix, sio huko unakuja ukaangalia mambo yanakuwa ni mengi. Zuchu anakasirika, anapasua vitu, hatimaye wanasameana, wanarudiana. Tumeona Netflix tena imetoka, mambo yamekuwa ni mengi. Diamond Platnumz anaulizwa vipi kuhusiana na Zuchu, anasema ni mwanamuziki wake wala hawana relation yote. Unakuja kuangalia reality, wanakuambia bwana huyu ni mpenzi wangu. Lakini pia kumbuka Zuchu hapo Valentine Day pia alimposti dada yetu, Diamond Platnumz alimposti Zuchu, lakini baadaye tumekuja kuona amefuta. Sasa sijajua kwa nini ameifuta, sababu ni nini, kuhusiana na nini? Hicho ndio kitu ambacho kinabaki kwenye maswali mengi sana. Sasa Diamond Platnumz maswali yanakuwa ni mengi brother. Nyoka bro, nyoka, sema bana huyu ni wangu, tujue ni wa kwako, au twende moja kwa moja kwenye ndoa tujue bana ndoa tayari, ili mambo yaharibike huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunakuzungumza sana kila siku, wewe kwa nini uoi? Dada anasema kwa nini amwambie bosi wenu anioe? Sasa yote kwa yote hayo tutazidi kukuletea hapa ndani ya TV yako pendwa bana. Endelea kuwa mwanafamilia, bonyeza neno subscribe hapo, alafu kuwa mwanafamilia, tuendelee kuyajenga kila.